Siku chache baada ya mazishi ya hayati Mwai Kibaki, Wakenya bado wamesalia kumwomboleza jagina na kiongozi aliyevutia nyoyo za wengi. Sam Njau Gicharu kutoka kaunti ya Kiambu ni mmoja wa Kenya ambao kumbukumbu za Rais Mwai Kibaki milele zitasalia, kwani kila apitapo watu hudhania ni Kibaki kutokana na jinsi wanavyofanana kama shilingi kwa nyingine, hata matukio ya maisha yake yakiwa sambamba na yale ya marehemu Mwai Kibaki. Frida Mwaka anatuhadithia.
Mimi Emilio Mwai Kibaki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa katiba ya Kenya. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Ala, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Sauti uisikiao si ya marehemu Mwai Kibaki, bali ni ya Uncle Sam wanavyomwita wengi mitaani.
Na wewe utajisaidia kitu gani? Na wewe ni kitu gani unasaidia serikali? Hakuna. Na kama itakuwa kazi yako ni kuregarega, wewe utakuwa bure na utakuwa kama mavi ya kuku.
Njau mwenye umri wa miaka 60 na mkazi wa Gatundu Kusini aligonga vichwa vya habari hivi majuzi Aprili tarehe 25 katika majengo ya bunge alipoenda kuutazama mwili wa mwenda zake aliyekuwa rais wa tatu Mwai Kibaki.
It was a sad time for every Kenyan because we all know the kind of work that President Kibaki has done for this nation.
Ujio wa janga la korona ulichangia pakubwa kwa Njau kuonekana kama pacha wa Rais Mwai Kibaki pale aliposusia kwenda kinyozi na kukua kwa nywele nyingi kichwani kukampa sura ya Kibaki. Ingawaje wengi wangetamani kutamba mitandaoni kwa kufanana na Rais Mwai Kibaki, Njau alikuwa na mtazamo tofauti. Lakini wakati wa kutazama mwili wa hayati Mwai Kibaki bungeni, kamera za wanahabari zilikwama kwake.
I went to Nyayo Stadium undercover, incognito. And I also happened to go to Othaya for the funeral. But I did not know, I didn't want anybody to know that I was there because I was not the center of interest.
Kila hadithi huanza na paukwa pakawa, na hadithi siku zote haikosi falsafa. Si sura tu iliyomfananisha Njau na Rais Mwai Kibaki, bali pia matukio.
Bali na kufanana na Kibaki, pia bibi yangu pia anaitwa Lucy. And I want to declare that Lucy is my only wife. Na hiyo kila mtu asikie. Again, when during the campaign, when President Kibaki was campaigning to become the president of Kenya, I was also vying for the Riabai seat as a councillor. And I had an accident.
Hata hivyo, Njau amemmiminia sifa kedekede Mwai Kibaki kwa kusema kuwa alikuwa kioo cha jamii.
So what I would ask the current leader and those who are coming after this, they have a foundation on which they can build our country. Na wakifuata hiyo hiyo njia, na wafuata hiyo style hiyo yake, basi sisi tutakuwa tumeenda mbele.
Njau na mkewe Lucy ni wafanyabiashara eneo la Kiringiti, kaunti ya Kiambu. Mwonekano wake kwa umma umewafanya wateja kuvutiwa sana kwenye duka lao kupata tu kumtazama kwa mshangao jinsi anavyofanana na Mwai Kibaki, akisema kwamba hana uhusiano na familia ya Kibaki japo angetamani sana kutangamana nao. Frida Mwaka, NTV, Nairobi.